Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii tunamzungumzia mwanadada ambaye ana mafanikio sana, mwanadada mwenye follower wengi zaidi Instagram. Hapo tunamzungumzia mwanadada anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, ambapo Zari ya bwana hivi karibuni ni kwamba ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, ambapo kufuatia hilo basi moja kwa moja amechukua kama vacation fulani hivi au mapumziko, ameamua kwenda Dubai na marafiki zake na nini kwa ajili ya ku have fun, kula bata na vitu vingine kama hivyo. Sasa kipindi yupo huko basi ni kwamba siku hii ya leo amedondosha maneno fulani hivi katika Insta story yake katika kurasa wake wa Instagram pale juu, ni kwamba ameandika vitu ambavyo watu wengi sana wamevitafsiri kama vile lilikuwa ni dongo kwa baba watoto wake wa Baba Nillan au Baba Tiffah, yani Diamond Platnumz, ambapo Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram story pale juu ni kwamba ameandika kwamba wenye mapovu ongezeni hashtag clean soft, sabuni kidogo nguvu zaidi. Sasa hiyo hapo alivyozungumzia tu swala zima la sabuni na vitu vingine kama hivyo na mapovu kama hivyo hapo katika hiyo Insta story yake, ni kwamba moja kwa moja watu wengi wametafsiri kwamba alikuwa akimlenga au wakisema kwamba anamchamba bwana Diamond Platnumz, maana pale mbele aliweka alama ya emoji ya kicheko na alama fulani hivi ya vidole kama unavyoona katika picha hapo. Ni kwamba hii ilikuwa moja kwa moja kwake Diamond ambaye hivi karibuni yeye amepata dili la sabuni, ambapo sabuni hiyo ni mpya na inafahamika kwa jina la Nice One. Sasa watu wengi sana wamefikiria hivyo, wamesema kwamba design kama vile wazazi hawa wawili wanatupia na madongo ya hapa na pale, kama vile labda anamcheka kwamba ni dili labda sio vile, yani sio dili la kushiba au namna gani vipi. Ndio maana amesema kwamba wenye mapovu ongezeni Clean Soft sabuni kidogo nguvu zaidi, kisha akaweka emoji ya kucheka kama vile alikuwa anatupa dongo upande wa pili kwa Baba Tiffah, yani Diamond Platnumz, baada ya kupata ilo shavu la kutangaza sabuni kwa muda wa miaka miwili. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Je, wewe unaonaje kwamba maneno hayo ya Zari the Boss Lady from nowhere, je, yalikuwa yanamaanisha nini? Ilikuwa tu ameandika kujifurahisha au ilikuwa ni kama vile kebei fulani hivi kwa Mondi? Weka maoni yako, lakini all in all ni kwamba happy birthday kwake Zari the Boss Lady, yuko more successful na vitu vingine kibao vinamnyokea, so it's all good. Usisahau kusubscribe kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Na pia vile vile unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mkabiloni_wiz. That's it. Your boys out.